Furaha yenye kuenea.
And it is a full joy.
Tunamshukuru Mungu kuwa hapa leo, sababu ni ishara kubwa
We're very thankful to God for being here because it's a good sign and His grace.
na ni neema pia, na kwa hiyo tunamsifu Mungu aliye juu, Haleluya.
And for that, we praise God who is in heaven.
Mungu ambaye amekuruhusu, ameniruhusu, tumshangilie, tumupe sifa, tumupe utukufu wake, kwa sababu anavistahili.
The God that allowed you, allowed me. And let us shout to the Lord, hallelujah. Give him glory because he's worthy.
Amen.
Amen.
Yes. Ninashukuru mtumishi wa Mungu
I'm very thankful and grateful to the servant or the servants of God.
au watumishi wa Mungu. Nina shukrani ya kipekee kwa Reverend Pastor Faustin Kasereka na Mama Apotre Mwangaza kwa kunipatia kibali hiki nisimame kwa dakika 30 niseme, nitoe neno la Mungu leo.
I have specific thanksgiving to the Pastor Faustin and Mama Apostle Mwangaza for giving me this privilege to stand for 30 minutes and say and speak and release the word of God today.
Nashukuru watumishi wote wenye wako hapa.
And I also thank all the servants of God that are here.
Ninashukuru pia mtumishi wa Mungu mwenyewe atakuja nyuma yangu kwa kukamilisha kipindi hiki na kufunga kitu ambacho hakitafunguka kamwe.
And I also thank the servant of God that will come after me to conclude this session and unite something that will not be untied.
Yes. Nashukuru wote wenyewe wametulia hapa, wamesindikiza ndoa yetu au maharusi wetu.
I thank everybody that is settled, that is here, and have accompanied the bride and the groom today.
Mungu awabariki nyote.
May God bless you all.
Haleluya.
Amen.
Tunawapenda na tunawaheshimu.
We love you so much. And we also honor you.
Tuko hapa, nitaenda haraka na muda sababu niko hesabia hapa.
We are here. I will rush with time because my time is being counted here.
Nitaomba tu nipunguzie sauti sababu nitaenda kama mshale.
I'll ask to reduce the volume in the microphone because it's very sharp.
Nitaenda haraka nikisabia nikihesabu dakika zangu, na niomba Mungu anipe neema niongee la maana kwa dakika hizi, ili lenye tutaongea jinsi pastor wetu amesema, Pastor Isaac Baruti amesema maneno au ujumbe wa leo haiko tu kwa ajili ya maharusi tu, lakini ni kwa ajili yetu sote, ni kwa ajili ya hata wenye bado hawajaoa, ili nao wajisikilie wenyewe mpango wa Mungu ni gani kwa ajili ya ndoa.
I'm going to go first, fast. And I will count my minutes. And I'll pray that God will give me the grace to speak something of value for the very few minutes, so that everything that we say here, just like our pastor said here, he said that the word of today is not only for the bride and the groom, but it's for all of us here. It's for those who are still not married, so that they can also hear for themselves what's the plan of God towards marriage.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa sababu nina sauti ndefu, nitaomba hii microphone yangu wa target wanipunguzie sauti, sababu ninapenda niongee na wewe mwenye uko hapa.
Because I have a very loud voice, Yes. I would ask that you reduce the volume of the microphone, because I would like to speak to you that is here.
Watusomee neno la Mungu.
I will read the Word of God.
Saizi tuna vitabu vitatu ambavyo ninataka nianze navyo.
We have three books that we'll start with.
Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wake wa 23 mpaka 24.
The book of Genesis, chapter 2, verse 23 to 24.
Karibu mama.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura 2 mstari wake wa 23 kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Adamu akasema
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
amen.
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 Watusomee kitabu cha Esther
Book of Esther,
2:17 na tutasoma Mezali 31 29, lakini nitaomba kwanza tusome mstari wake wa 2 na wa 3.
Esther 2:17.
Tunasoma Esta 2:17 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
17 yake nasema, mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
Ndiyo.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vasti. Amen.
Amen. Mezali 31:29.
We read the book of Proverbs, 31:29.
Tunasoma Mithali ngapi baba?
31:29. Lakini naomba unisomee 2, 2 na 3.
Unasema?
2 Proverbe 31, soma 2 et 3.
Okay, tunasoma Mithali 31:2 na 3 kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Ni nini mwanangu?
Ni nini mwanangu?
Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu?
Ni nini mwanangu? Mwana wa nadhiri zangu.
Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako, usiwape wala wawaharibuo Amen.
Yo.
Amen.
Angalisho, nguvu zako usizitoe kwa wamama.
Be careful that you should not release your strength to the women.
Nguvu za ujana wako usizitoe kwa wanawake.
The strength of your youth, you should not release it or keep it to the women.
Ni kwamba mtu mwanaume ameumbwa na nguvu za kipekee ambazo ziko sacred.
It means that a man is created with this very specific and different strength that is sacred.
Amen.
Amen.
Kijana ambaye haujaoa una nguvu zenyewe ziko sacred.
A young man that you're not married, you have strength that is very sacred.
Na mama yake na mfalme Lemueli anamuonya akimwambia, mfalme, mfalme, wewe uko sacred.
And the mother of King Lemuel told him and warned him, the king, O king, but you're sacred.
Kijana mwenye uko hapa uko sacred.
A young man that is here, you need to know that you're sacred.
Nguvu zako usizitoe kwa wanawake.
You should not give your strength to the women.
Soma 31, 29.
You need to, 29 of 21.
Ile Mezali
Yes.
Ile
2 31:29.
ndiyo.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Aha. Amen.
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 Ninataka ni blow mind yako kidogo.
I would like to blow your mind a little bit.
Wewe mwenyewe uko hapa siku ya leo,
You that is here today,
unisikilize kwa dakika hizi tuko nazo.
you need to listen to these few minutes that we have.
Wewe ambaye umeoa na wewe ambaye haujaoa, wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, na wewe leo wanajiuliza kwa nini ndoa zingi zinasherekewa siku ya Sabato, siku ya Mungu leo.
You that you're married, and the one that is not married. You that is a servant of God, and those who are asking, why do we celebrate weddings on the day of Sunday?
Mtu mmoja nipe jibu, kwa nini tunachanga ibada hii ya ndoa na ibada ya maabudu?
Can somebody ask me? Can somebody tell me why we've decided to mix together the wedding ceremony and the service?
Naomba jibu moja tu, sihitaji majibu mawili. Kwa nini ibada ya ndoa tunaichanga na ibada ya sifa na maabudu ya Mungu?
Why? Why have we combined the wedding ceremony together with the regular Sunday service?
Naomba jibu kwa haraka, ikiwa hapa watumishi wa Mungu, nani anajibu anisaidie?
I would like to know an answer from the ministers of God that are here.
Kwa sababu Mungu anafanya kazi siku zote.
Okay, Mungu anafanya kazi siku zote.
He says, because God works every day.
Naomba jibu ya pili.
I need a second answer.
Ndiyo.
Kwa juu ni ibada zote za kumrudishia Mungu.
Naomba